Yoyote, sababu wale walicheza jana hawakucheza juzi, wale walicheza juzi tofauti na wale walicheza jana. Donc kwa mi kuwa na ID moja mzuri ya timu inafaa nione wachezaji wote. Jana naliona ile group ilicheza jana na wengine watacheza kesho. Kesho kuna mechi asubuhi, wale wengine nikishaangalia wale wote timu ndio nitakuwa na ID moja kwa kujua namna gani ya kutayarisha mechi ya tarehe 10.
Malengo ambayo ulikuwa umeweka katika swala la usajili yametimia?
Bo, malengo yametimia, nadhani kuna baki mchezaji mmoja, striker moja anabaki. Alipasha ingia jana, nadhani ataingia leo au kesho. Striker yule akaingia, mambo yote yanakuwa sawa.
Wachezaji kwa jinsi ulivyoona wana utayari kiasi gani hasa katika mwendelezo huu wa mechi za kirafiki?
Naona mazoezi ya leo, naona waisha kwa vizuri kidogo, sio vizuri kabisa, sababu kama unacheza unatayarisha pre-season, inafaa kuwe na wiki 5 kwa 5 6 kwa wachezaji kuanza kuwa sasa vizuri. Hapa wangali na ile uzito wa kazi. Naliona hata jana ID ya wengine ni nzuri kwa kisi wale naliona, siwezi amua mchezaji kufuatana na mechi ya jana. Walifanya mazoezi ngumu, na kinafaa kungoja sasa mechi itakayokuja tarehe hii, tarehe 4 pale sasa ndio tutakuwa na nani ya ID mzuri kwa kujua percentage ya mazoezi waliofanya na percentage nyuma mazoezi watafanya kwa kutayarisha mechi ya Champions League.
Kurejea kwako kumeleta hamasa kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga, na kidogo ulichelewa kujiunga na kambi ya timu hapa mkoani Morogoro. Unaweza ukawaambia wana Yanga hofu walikuwa nayo hapo awali kuhusiana na kurejea kwako ndani ya kikosi?
Kukuwa hofu yoyote, sababu tulimaliza AFCON, alipaswa kwenda Kevin, na nilimwambia Kevin anapaswa kupumzika siku 10, 15, Faisal hapo. Wale wote walienda Misri walipaswa kupumzika siku 15. Sasa sababu gani coach yeye akatoka AFCON inafaa yeye aendelee na Yanga? Hawezi pumzika. Coach naye yuko na jamaa, yuko na familia yake. Coach naye anapaswa kuwa na vacances, anapaswa kupata vacances. Na ile wakati tulimaliza AFCON nalisema anapaswa kupata siku 15 ya kupumzika, nitarudia. Kiangalia nalitoka Egypt tarehe 10 na toka Egypt tarehe 12 nafika nyumbani Ulaya tarehe 13. Ukahesabia tarehe 13 mpaka siku nalikuja siku 15 inaendelea na narudia. Hakuwa nani yoyote ya kusema sababu gani ni
Ulikuwa na taarifa rasmi kwamba utakaa mapumziko kwa siku kadhaa?
Viongozi wote wanajua. Walijua ile programu yangu, wachezaji wote walijua programu yangu, washabiki sio hata washabiki. Washabiki wengine wanajua sababu kuna wachezaji, kuna viongozi wenyewe huko na washabiki wanajuana nao, wana ndugu wa nini, wanajua kocha atakuja tarehe fulani.
Maanake hakukuwa na kitu chochote ambacho kiko nyuma ya pazia kutokana na kwa muda huu ambao ulikuwa kimya na sasa umerejea ndani ya timu.
Kitu gani itakuwa? Hakukuwa shida yoyote, hakuna shida yoyote na timu. Hakukuwa timu kichwa yoyote, hakukuwa kitu yoyote.